Ndugu Watanzania wenzetu, tunarudi tena kwenu kuweka msisitizo wa taarifa tuliyoitoa tarehe 16 Januari 2021 katika kikao chetu cha Halmashauri Kuu ya Taifa, taarifa iliyohusu ugonjwa wa virusi vya korona 19. Na kwa Kiswahili fasaha cha sasa, badala ya kusema COVID-19 tunasema Uviko 19, ugonjwa wa virusi vya korona 19. Tunafanya hivi kwa sababu ugonjwa huu ulitamkwa kuwa janga la kidunia tangu Machi mwaka jana, na mama Tanzania ni sehemu ya dunia. Taarifa za kidunia zinaonyesha kuwa virusi vipya kutoka Afrika Kusini, Brazil na Ulaya vipo. Virusi hivi vipya, makali ya kuambukiza au maambukizi yake yameongezeka ukilinganisha na virusi vya awali kwa zaidi kati ya asilimia 30 mpaka 70. Hivyo hatuna budi kuongeza mbinu za kujikinga kwa kiwango kisichopungua asilimia 70 cha ugonjwa huu. Maana yake kila Mtanzania azingatie taratibu zilizowekwa za kujikinga na ugonjwa huu bila ya kukosa, ambazo ni: 1, kuvaa barakoa; 2, kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka; 3, kutumia vitakasa mikono; 4, kuzingatia umbali uliowekwa kitaalamu kati ya mtu na mtu; 5, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima; 6, kuepuka msongo wa mawazo; 7, na tahadhari bunifu nyingine zenye kuokoa maisha ya binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, jaribio lolote la kutoa uhai wako binafsi au wa jirani yako ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi na ni dhambi kiimani. Hivyo ni wajibu wetu sote kulinda uhai wetu kwa gharama yoyote ile, kwa kuwa hili ni janga la dunia na tunaelimishwa kwamba maendeleo ya kisayansi, kijamii, kiuchumi, kiimani na kisiasa ni kitu kimoja shirikishi. Tuondoke gizani sasa, tushirikiane kujikinga na ugonjwa huu. Kwa wanachama wa NCCR Mageuzi, wajibu huu ni msingi mmojawapo wa itikadi ya utu. Kujilinda ni tendo pacha. Kujilinda ni kumlinda mwenzio, hivyo ni kulinda uhai wa mama Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, wajibu huu pia unajitokeza katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inukuu, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Na pia katika Tamko la Ulimwengu la Haki za Binadamu la mwaka 1948, tamko tuliloridhia kama taifa, ibara ya 3 inahusu haki ya kuishi ya binadamu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, Rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy alisema, usijiulize Marekani inakufanyia nini, bali ujiulize wewe unaifanyia nini Marekani. Hivyo Watanzania tusiulize mama Tanzania anatufanyia nini, bali tujiulize tunamfanyia nini mama Tanzania kwenye janga hili la ugonjwa wa virusi vya korona 19. Ndugu wa Tanzania wenzetu, tunaungana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Kupitia waraka wake uliotolewa na rais wa baraza hilo Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga wa tarehe 26 ya mwezi wa kwanza 2021 kuhusu ugonjwa wa virusi vya corona 19. Tunatoa mwito kwa madhehebu mengine ya dini, vyama vya siasa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na taasisi nyingine zozote kuchukua hatua za kuelimisha umma wa Tanzania juu ya janga hili. Aidha, tunaishauri serikali, narudia, aidha tunaishauri serikali kuungana na jumuiya ya kimataifa katika kupambana na janga hili, kwani Tanzania haiwezi kuwa kisiwa katika janga hili. Narudia, tunaishauri serikali kuungana na jumuiya ya kimataifa katika kupambana na janga hili, kwani Tanzania haiwezi kuwa kisiwa katika janga hili. Ndugu wa Tanzania wenzetu, elimu ya kujikinga na kupambana na majanga inatufundisha kukiwa na janga lolote lile, mnasahau tofauti zenu na mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa timu moja ya kupambana na janga hilo. Janga lipo na ni ugonjwa wa virusi vya corona 19, uviko 19. Twende kazini kujikinga na kupambana na janga hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana.